Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata yale mastori ambayo ni ya kuaminika kabisa. Hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bwana, basi tunafahamu kabisa mwanadada TanashaDonna ni mwanadada ambaye kusema za ukweli yeye anakuaga clear sana na always amekuwa akifanya mambo yake tu bila kumsikiliza nani anasema hivi na nani anataka vile, na hivyo ndivyo ambavyo yeye ameamua kufanya, na hajaamua kufanya tu eti kwa sababu aliamua kufanya, bali ameamua kufanya kwa sababu ya maisha yake na maslahi yake, ili aweze kufika pale ambapo yeye aliweza kufika. Na siku zote bana, unaambiwa kwamba ukishakuwa mtoto wa kike unapaswa kabisa ujichunge kuliko wewe ambavyo unaweza kujichunga. Hivyo TanashaDonna ameonekana kama vile kutomjali Zari vibweka vyake wala maneno yake Zari, yeye ameendelea kusongesha maisha yake kama yeye ambavyo anavyojua yeye. Tumeona Zari amekuwa mwanamke fulani hivi wa kuongeaongea sana, mwanamke fulani hivi wa kupondea pondea sana, ambapo tuliona tu juzi kati hii hapa aliweza kumpondea Hamisa Mobetto na kuweza kukomenti katika peji ya Idris Sultan na kusema kwamba wamchambe yule ambaye anashindaga na matunguli kwa sababu anaogopa kurogwa, na kitu hiko hapo kimeweza kumake sana headline na watu wengi sana wakasema kwa kweli Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke mchokozi sana sana sana, lakini mwanamke huyu hapa bwana ameshindwa kabisa kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch sasa hivi ni star mkubwa sana ambaye hauwezi kumlinganisha na Zari the Boss Lady, kwa sababu TanashaDonna ameonekana akifanya vitu vikubwa kuliko Zari the Boss Lady, na TanashaDonna siku zote tumemuona si mtu wa kujikweza kama Zari the Boss Lady. Kwa hiyo akiwa nacho humjui na asipokuwa nacho vile vile hauwezi ukamjua, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaishi matured well. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutambua zile secret zake za ndani kabisa. Na kitu hiko hapo kinamuongezea credit na kumfanya kwamba kila mmoja amuone TanashaDonna Oketch ni worth a girl, ni worth woman, kwa sababu ya vile tu vitu ambavyo anavyovifanyaga. Kwa kawaida siku zote bana, tunajua kabisa wabongo ni watu wa kuamshaamsha. Hivyo binadamu wengi ama Watanzania wengi wanasema Zari tayari ana kale kadamu ka kibongobongo, ana kauswahili fulani hivi, kitu ambacho watu wengi wamekuwa sana wakimponda Zari kwa kile kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana ni mwanamke tajiri na ni mwanamke ambaye watu wengi hawategemei anayoyafanya kwamba anaweza akayafanya, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akichambana na wambea wengi sana katika Instagram, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kama Zari the Boss Lady kweli ni mwanamke ambaye anaojiamini, mwanamke mwenye pesa zake kweli, hivi ana muda gani wa kushinda mitandaoni na kuacha kufanya shughuli zake? Tumeona TanashaDonna Oketch pindi anapokuja katika social media huwa anakuja na kitu special, anakuja na kitu maalum kabisa, lakini sio anakuja kuja tu kama vile ambavyo Zari the Boss Lady anakuja. Na hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanazidi kutia mashaka kati ya utajiri wa Zari the Boss Lady, na watu wengi akisema kwamba Zari the Boss Lady wala si mtafutaji kama vile watu ambavyo wanavyosema. Lakini pia tumeona rafiki yake ambaye ni Akothee Ukenya, tuliona pia aliweza kumuumbua Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari ana fake sana maisha, kuna vitu vingine ana fake sana, vitu ambavyo sio vya ukweli, ambapo watu wengi wameweza kufunguka juu ya hilo kwamba Zari ana fake sana life.
Sometimes, na kitu hiko hapo kimekuwa kitu kibaya sana kwake, kwa sababu Zari the Boss Lady siku zote bana amekuwa mtu fulani hivi wa kufeki fake life, kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukubaliana nacho na watu wakaamua kufunguka mengi, kama Akothee ameweza kufunguka mambo mengi sana na kusema si rafiki mwema. Lakini pia watu wengi waliweza kumsaidia Akothee na pia waliweza kuamini kwamba Akothee kweli anayoyasema ni kweli, kwa sababu pia tuliona watu wengi waliweza kuchangia kwamba na kusema kwamba Zari the Boss Lady ukiburi unamfanya kumgombanisha na marafiki zake wengi kwa sababu ya vile tu ya ukiburi wake. Tumeona Akothee amesimama sana na Zari the Boss Lady wakati ule wa malumbano, wakati ule wa harakati zake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini leo anaonekana kama Zari the Boss Lady hamsapoti tena Akothee, yeye anafanya mambo yake, lakini yeye Akothee anamsapoti sana Zari the Boss Lady. Ni kitu ambacho kusema kweli Akothee kilikuja kikamuuzi sana na hivyo kumshusha sana credit. Hatujaona mawasiliano kati ya Akothee na Tanasha, hivyo ni ngumu sana kuelezea kwamba Akothee anamkubali TanashaDonna au la, lakini tuliona kwamba before Akothee alikuwa anamponda sana TanashaDonna kwa sababu ya Zari the Boss Lady, lakini last time amekuwa akimute, hampondi Zari, hampondi tena TanashaDonna wala hampondi tena Diamond Platnumz, bali anamponda aliyekuwa shoga yake ambaye namzungumzia Zari the Boss Lady. Maisha ndivyo alivyo, na hata mtu mzima Diamond Platnumz alishaimba kwamba marafiki wa jana ndo maadui wakubwa wa kesho. Hivyo kisali omba sana mumeo nisije kuwa kichekesho. Ni maneno hayo ya mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anamwambiaga Zari wakati huo, na kweli akaweza kuhappen. Diamond akaweza kusalitiwa na Harmonize. Mambo mengi yameweza kutokea kutokana na ile nyimbo Je Utanipenda. Kwa hiyo bwana mtazamaji wangu, mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini unachotakiwa kujua tu kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye anajiamini na hawezi akasumbuliwa kwa chochote na Zari the Boss Lady, kwa sababu TanashaDonna ana mambo yake na ana mipango yake. Hivyo basi inakuwa ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kumfesi ama kuweza kumbana TanashaDonna kutokana na mambo yake, bali yeye anachokifanya ni kufanya mambo yake tu ili aweze kusongesha maisha yake, aweze kumlea mwanae, na hilo ndilo ambalo analifanya TanashaDonna. Hivyo kama wewe utakuwa na yako, basi wewe ni wewe na mambo yako, lakini TanashaDonna yeye yupo strong enough na yupo kwa ajili ya kufanya mambo yake. Mtazamaji wangu, unaweza kushusha maoni yako na kuniambia kitu gani ambacho unahisi TanashaDonna amemzidi zaidi Zari the Boss Lady. Basi unaweza kushusha comment yako pia, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.